Jambo lolote ambalo unasema siwezi, uwe na hakika unaliweza. Yaani chochote ambacho unasema siwezi. Mimi sio motivational speaker, sio mhamasishaji. Lakini nataka nikuambie ni lazima ufike mahali kwenye maisha ya kwako uondoe neno impossible. Yaani kwamba hichi kitu hakiwezekani. Lazima uanze kupunguza huo msamiati kwenye maisha ya kwako. Manake huyu jamaa alimwambia hata Mungu angefungua madirisha ya mbinguni, jambo hilo lisingewezekana. Kwa maana nyingine, lile jambo ambalo umetembea nalo kwa miaka mingi ukidhania haliwezekani, nimetumwa kwa neno la Bwana, lisikie neno la Mungu, wewe unaliweza. Na twende taratibu, kama hautalifanya utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Utaliona kwa macho yako, lakini hutakula matunda yake. Ukikataa kuanzisha angels fulani yenye idea ya kusaidia jamii fulani, ukasema sintaweza kutafuta funds, sijui nini, sitaweza, hiyo angel itaanzishwa na mtu mwingine, utaona kwa macho yako. Ukikataa kujenga nyumba ya ramani fulani, ukasema sitaweza, Mungu aishie ninayemtumikia kwenye hii madhabahu, utapita yani potelea mbali, kutatokea hata kipaimara. Utaenda, utaalikwa kwenye ile nyumba, utaona mwenzako asema nilikuwa na mpango wa kujenga nyumba kama hii, lakini bahati mbaya mimi nikaona simple ni kujenga nyumba ya ramani ya kaburi ya pembe nne. Utaona kwa macho yako na kuhakikishia hutakufa kabla hujaona. Umekataa kununua gari fulani ila aina fulani kwa sababu linauzwa ghali. Kila siku ukienda kazini utakutana nalo kwenye mataa, na wewe umebeba hicho kipusa chako unachotembea nacho, nisikitaje kwa heshima ya soko la hiyo gari. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, utaona. Umekataa kuanzisha shule, utaona shule na mawazo yako yale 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 yale. Utasema kabisa, yani nilikuwa na mpango na mimi nilishapataga mawazo bwana, tena mchungaji Kimaro siku akahubiri hubiri, nikasema kama nianze, mwishowe nikapotezeaga. Utaona kwa macho yako, lakini hutakula. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kwa nini? Lisikie neno la Mungu. Kama kuna madhabahu ambayo imesema, ni madhabahu ya usharika wa Kijitonyama. Mungu ametumia hii madhabahu kusema sana na watu. Na hata wewe uliyeko hapa unajua mwaka jana Mungu alisema na wewe nini, unajua mwaka juzi Mungu alisema na wewe nini, paka mengine tumeavalia t-shirt ya kumbukumbu. Unajua start your impossible, my impossible yameposibika. Oi, uko pale pale, hauhamagi kama mlima Kilimanjaro. Lakini acha nikuambie leo kwa neno la Bwana, lisikie neno la Bwana. Yale uliyokataa kuyafanya wewe, utakwenda kuajiriwa wewe pale kama kibarua. Utaona kwa macho yako, lakini hutakula. Hutakula. Kama kuajiriwa, atajiriwa mtoto wako, lakini ulikuwa ufanye. Ulikuwa ufanye. Umeitwa kuwa mhubiri, umeitwa kuwa muimbaji, ukajizungusha zungusha hivyo, unajidaidai, haueleweki, umekuwa kiumbe mzito. Uwe na hakika atatokea mhubiri mwingine, we kazi yako utakuwa unampigia makofi kanisani. Atatokea mwimbaji, utanunua pamoja na mambo mengine flash yake na nyimbo zake, utaziweka kwenye gari yako, hutaamini. Kwa nini? Hukulisikia neno la Mungu.